Nimeanza mechi ya Geita. Uzuri nilikuwa na nafasi leo. Nimeangalia mechi ya Geita na Ruvu Shooting. Nimeburudika, nimemaliza. Nimekaa pale naongea na marafiki zangu, nikaona wacha nije kuangalia na hii mechi kwa sababu itakuwa na upinzani. Nimekuja nimeangalia mechi. Nimeiona ilivyokuwa, basi mpira umekwisha.
Pia muona
Si nimeuona KMC kipindi cha kwanza kapiga mpira mkubwa sana. Lakini ukaona kabisa Yanga ya bila Mayele kumbe si lolote si chochote. Kwa hiyo napata picha siku atakayoumia, sijui ataishi maisha gani. Maana mashabiki walishaanza kuwa make, ndio ile Mungu nisaidie masaidie. Dante katoa boko, kakumbuka alipotoka, ndio vile.
Dante tena katoa boka mkatoa.
Naona ya kwanza ilikuwa aoshe, alafu akazembea kuosha, kaiacha kuna nini imedunda, mtu kapiga.
KMC mlishindana naye mkatoa sare.
Inategemea inakuwaje, inategemea ilikuwaje wakati tumekuwa nao. Wakati tumekuwa nao ilitegemea tunaenda wapi. Unajua sisi malengo yetu yapo kule vizuri. Kwa hiyo ikiwa huku inakuwa ile nani, lakini ukiona hapa katikati umepumzika alafu mtu aje, adhabu yake inakuwa kubwa sana.
Adhabu yake inakuwa kubwa. Vipi ushindani wa KMC msimu huu kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Yani mpira unakuwa mzuri sana. KMC wazuri, kipindi cha pili wameonyesha kunyorodoka, ndio hivyo, lakini KMC nzuri kipindi cha kwanza wameweza kumburuza mkubwa, wamemfanya wanavyotaka, pasi fupi fupi, wamepiga ndefu ndefu, mpira burudani kabisa. Wamekuja kipindi cha pili kama kawaida, sijui imekuwaje.
Mpira burudani.
Kipindi cha pili wamekuja wamerojeka. Kwa hiyo mwisho wa siku wameambulia kupata kigoli kimoja, ndio wamewafunga.
Kesho hatima yenu tena nyie kwenda kukaa kileleni au kutokukaa itaamuliwa hapa. Mzizima Dabi mnakutana na Azam FC ambaye amewaleta kwenye uwanja ambao mmeuzoea.
Kwanza kutuleta hapa alomwambia kamponza,
Alomwambia
aliyomwambia yule kacheze naye pale kwamba tukicheza sie leo, kesho nyinyi mkicheza ile mechi itakuwa ngumu kwa wale jamaa, basi amemponza. Kwa hiyo kesho sisi hapa tunakuja kufanya balaa zito, balaa zito, kwa sababu tunajua, unajua mtu anayeongea sana alafu vitendo ikiwa hamna, unaona kocha kashafukuzwa timu hivyo, lakini wanakuambia wana wachezaji wazuri kuliko Simba. Umeona mashabiki wao wanaongea wana wachezaji wazuri kuliko Simba. Kwa hiyo huko ni kupotea, huko. Huko ni kupotea. Kwa hiyo sisi tunataka tufanye, kwa kuwa ana mdomo ule, basi tutamfanya yeye akashindane na wale wanaojiepusha kushuka daraja. Yaani ashuke chini kabisa. Kwa hiyo atakuja sie kesho tutampiga, alafu tutakaa pale kileleni, tutaendelea na mengine. Wakati huo tunawaangalia wale wanaoenda kugombea tiketi ya kucheza shirikisho wanaenda wapi?
Mzaramo huyu huyu Azam ambaye unamsema hapa kwenye uwanja huu huu alipata shida, alipelekeshana na mtani wako ambaye ulitoka kutoa naye sare ya 2-2.
Ile alizulumiwa. Ile wala haina kificho, alizulumiwa.
Tena
Alizulumiwa. Tuliona penalty ya Prince Dube, refa alitia mfukoni, lakini akaja kutoa penalty nadhani ya Bernard Morrison, ni sio beki kaenda kuziba, yule kajirusha, refa akatoa penalty. Siku zote unavocheza na hawa jamaa zetu kawaida wanakuaga 12. Yaani unaona kabisa wako 12.
12 au 11.
Wanakuwa 12. Kuna kuwa na mmoja wa nyongeza wa kuwasaidia. Ndio kama ile penalty ya Prince Dube iliachwa, ambayo ya kweli kabisa mtu yuko mbele kakwatuliwa nyuma, alafu ikaja kuwekwa ya Bernard Morrison anataka kupiga ndani, mtu kaenda kuziba, kajirusha, ikawa penalty. Sasa ina maana alomkosoa ni mwamuzi. Si umeona hata yule aliyosema kweli amefungiwa zaka zake.
Salamu gani mnapeleka kwa Azam FC kesho hapa?
Tunawaambia tu waje kwa Mkapa hapa, kwa Mkapa ni kwetu. Wamechagua uwanja madhubuti kabisa, uwanja wenye wigo mpana, wa ndani watakuwa ndani, wa nje watakuwa nje. Basi wamekuja vizuri, watu tutaona burudani tofauti na kule kwenye kifuu. Kwenye kifuu kule na hisi kifuu ni kiwanja kidogodogo, ni kifuu.
Tena wakati uwanja
Ina maana sisi watu tuliozoea kucheza biriani, kupiga biriani kidogo wangekuwa wanazinasanasa kama watakamia, lakini hapa hata ukikamia shughuli wanayo.
Salamu.